Tuanze na maneno ambayo tunayasikia kwa ujumla. Kuna maneno ambayo tunapenda kuyasikia, sijui msemaji ni nani, lakini mtu huyo alikuwa si Muislamu kisha akasilimu. Katika maneno ambayo aliyoyaandika akasema, wallahi law araftu almuslimina qabla alislam lama dakhaltu alislam. Anasema lau kama ningeliwajua Waislamu kabla sijaujua Uislamu siningeingia Uislamu. Kama ningeanza kuwaona Waislamu nikawajua hawa ndio Waislamu, basi nisingeingia katika Uislamu. Na maneno mengine yananasibishwa kwa mmoja anaitwa Muhammad Abdu, alikuwa mufti wa Egypt zamani. Nasema kwake, anasema zutu bilada ghayra almuslimin faraitu fiha alislam wa zutu bilada almuslimin faraitu fiha almuslimina bila islam. Anasema nilizitembelea nchi za wasiokuwa Waislamu nikaona kwao kuna aina fulani ya Uislamu au kuna Uislamu, lakini nikazitembelea nchi za Kiislamu nikawakuta kuna Waislamu lakini hakuna Uislamu. Na sisi ambao tunaishi katika miji hii tunasemaga, wengi anasemaga hawa jamaa wamepungukiwa na shahada tu. Wetu wengi maneno tunayasema, hawa wazungu wallahi wamepungukiwa na shahada. Haya maneno kwa ujumla tukiyachukua kwa ujumla yote matatu ni kwamba sisi Waislamu tunaishi katika tatizo la maadili, wala hakuna khilafu kwamba Waislamu tupo katika dimbwi la maadili yetu na tabia zetu haziko sawa sawa. Suala la kujiuliza, Uislamu unasema nini katika tabia? Na huyu ambaye tunayemsoma leo Rasuluna sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa vipi katika tabia? Kwa ufupi, tabia za Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu, anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe Muhammad, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Sio yuko na tabia njema Mtume, Mtume yuko juu ya tabia njema. Bimaana tabia njema ni sehemu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inapatikana katika Suratul Qalam aya ya 7 takriban, aya ya 7. As-Sayyida Aisha mke wake anamsifu Mtume, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khuluquhu alquran. Mtume sallallahu alayhi wasallama tabia zake ilikuwa ni Qur'an. Bimaana hii Qur'ani tunavyoiona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifasiri Qur'ani kwa aina mbili, kwa maneno na kwa vitendo. Na wanazuoni wanatuambia kwamba dawa iko aina mbili. Kuna dawa ambayo inaitwa dawa as-saita, dawa ya sauti ya kusema, kama vile hapa ninazungumza, unasema Mwenyezi Mungu amesema, Mtume amesema. Na kuna dawa, na hii ni ya wanazuoni wale ambao wanajua qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kuna dawa nyingine ambayo ni ad-dawa as-samita, dawa bubu, ambayo hautotoa aya, hautotoa hadithi, hautotoa nini, lakini katika yale ambayo unayoyafanya inakuwa ni aina fulani ya dawa kuwalingania watu katika dini Allah subhanahu wa ta'ala. Ametoa mifano akhi Sheikh Abdul Hamid baadhi ya aya, na ndugu yangu hapa Haji Wilman binamu yangu pia ametoa mifano ya Mtume na Mayahudi. Sio kwamba Mtume aliwasomea aya, la, waliona kwa Mtume ikawa ni sababu ya kuingia katika Uislamu. Na hili la pili ni wajib kwa kila Muislamu. Kila Muislamu ni lazima azifate tabia za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah ametuamrisha sema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekwisha kuwa na kiigizo kizuri kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu, katika ibada, katika tabia, katika kuishi na watu, katika Lazima sisi Waislamu tumfate Mtume katika tabia zetu sallallahu alaihi wasallam. Suala la wazi ambalo majibu yetu kila mtu anafahamu, hivi kweli sisi Waislamu tumemfata Mtume katika tabia zake? Jibu ni kwamba shatana mabaina athara wa thuraya, ni tofauti. Maisha ya Mtume na Waislamu ni tofauti. Yani tabia za Mtume ziko pembeni na sisi Waislamu tuko pembeni. Na haya yanathibitisha yale ambayo aliyosema huyo ambaye aliingia Uislamu. Yeye aliusoma Uislamu akaujua, akasema kama Uislamu ndio huyu basi naingia Uislamu. Lakini ukiwatizama Waislamu ni kwamba Waislamu wako mbali. Kwa hiyo kati yetu sisi na mafunzo kuna shimo kubwa sana, na sababu kubwa nyepesi kwa hili ni kwamba Waislamu tuko mbali na mafunzo ya dini yetu, hatuijui dini yetu. Dini yetu sisi kwa sababu tumerithi, baba ni Muislamu, bibi ni Muislamu, shangazi ni Muislamu, ukatosheka na hilo basi. Lakini Uislamu ni nini? Uislamu unataka nini? Mtume ametufundisha nini? Hatuko wala hatujali. Mwenyezi Mungu atusamehe. Upande wa pili, kwa sisi ambao tunaishi katika miji kama hii, alhamdulillah, tunasema kwa vinywa vipana, hawa wazungu wamekosewa shahada. Je, hatukumfuata Mtume? Je, hawa wazungu tumewafuata katika yale ambayo tunawasifia kwamba wamekosa shahada? Je, tunawafuata? Wazungu ni wakweli, sisi sio wakweli. Wazungu wanaheshimu wakati, sisi hatuheshimu wakati. Wazungu wanafanya yale mazuri ya wazungu ambayo sisi tunawasifia kwao. Je, sisi basi tusifate Uislamu kwa sababu hatuujui? Hawa wazungu kwa sababu tunawapigia makofi, unatupa pesa, tunaishi kwao, wako vizuri. Je, tuna hao tunawafuata? Majibu ni kwamba hatuko tukuwafuata. Kuna neno ambalo wanasema hakuna daraja ya mwisho ambayo mtu anafikia katika udhalili wakati mtu anapokuwa amepoteza identity yake, yani kujijua utu wako umeukosa, umeshindwa kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima haukuifuata. Umeshindwa hata kuwaiga wale ambao unaowasifu, haukuwafuata, umebakia wapi? Yani haujui uko huku wala haujui huko huku. Watu kama hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Qur'ani aliwasifu kwa sifa, yani Allah akasema ulaika lahum qulubun la yafqahuna biha. Tuna nyoyo au tuna akili, hatuzitumii akili zetu. Tuna macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hayasikii. Baadaye Allah akasema ulaika kal an'am bal hum adall. Allah akasema watu ambao watakuwa hivyo watakuwa ni mfano wa wanyama, bal wamepotea zaidi. Idhan ya ikhwa, sisi kama Waislamu ambao tunaishi katika miji kama hii, ni lazima tuwe mabalozi wa Uislamu kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu. Tuwe mabalozi wa wale ambao wasiokuwa Waislamu kupitia tabia zetu ambazo tumefundishwa na dini yetu. Kuna mmoja katika mashekhe zetu, Sheikh Al-Albani rahimahullah, alisema maneno akasema, kuntu a'taqidu anna al-mushkila fi al-umma mushkilat aqida, fa idha hiya au fatabayyana li annaha aqida wa akhlaq. Mwanzo nilikuwa ninadhani kwamba tatizo katika umma wetu au katika umma ni tatizo la itikadi na la imani, lakini baadaye nimegundua kwamba sio tu la kiimani, ni kuongeza pia na tabia. Na haya maneno ni kweli kuhusu masala ya imani ya aqida. Waislamu sisi ndio washirikina wa kwanza, waganga dunia nzima, pale ambapo wanapata pesa sana kutoka kwa Waislamu. Waislamu hatumjui Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tunafanya mambo ambayo ni ya ajabu. Upande wa tabia ndio tuko tunazungumzia. Kwa hiyo tupo katika matatizo ambayo Ni lazima tujitahidi kuweza kuyatoka yemo ndani yake ili tuweze kuuwakilisha Uislamu kama inavyohitajika. Tabia njema katika Uislamu ni sehemu kubwa ya dini ambayo kama mtu akiikosa, kama alivyosema Sheikh, ataingia peponi amechoka, ataingia peponi amechoka, na hiyo ni kweli. Kwa hiyo ikhwa, Uislamu wetu kutaka tuukamilishe sawa sawa, ni lazima tujirejee katika mafunzo yetu, tujirejee katika tabia zetu, tufanye yale ambayo yanahitajika ili tuweze kuwa sawa sawa katika mafunzo yetu ya dini yetu. Nitaje mifano, siwezi kutaja yote, nitaje mifano sehemu tatu au nne ambazo zilikuwa tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika nyanja hizo. Tuanze na jambo la kwanza, familia, al-usra. Sababu familia, mimi nimetoka katika familia na kila mmoja wetu ametoka katika familia, na sisi wenyewe saa hizi tuna familia zetu. Kwa hiyo wanasema familia ndio msingi wa kwanza wa kila jamii. Familia, wanasema wenye kusema katika, lau kama wazazi wangelea vizuri, malezi yakawa mazuri, yamekamilika, barabarani tusingeona mwizi, tusingeona muhuni, yani watu wote wangekuwa sawa, sababu nyumba yangu ikiwa sawa na nyumba ya fulani ikawa sawa na ya fulani ikawa sawa, sisi ndio tunatoka barabarani tunakwenda barabarani. Kwa hiyo hatungeona mwizi, hatungeona. Lakini tulipofeli sisi katika hayo, ndio barabarani tunaona yale ambayo tunayoyaona mabaya, machafu, tuna kwa sababu tumefeli katika, au kuna upungufu katika malezi katika baadhi ya nyumba zetu. Na tunapokuwa nyumbani tukiwa mfano mzuri, na tafiti zote zinaonyesha kwamba watoto ambao wamelelewa katika nyumba yenye malezi mazuri, wenye mapenzi baina ya wazazi, hili linaathiri katika mambo mengi, linaathiri hata katika ukuaji wao wa kimwili, linakuwa na athari hata katika kukua kiakili, lina athari nyingi sana wakati nyumba inapokuwa imejijenga vizuri katika malezi ambayo yanahitajika. Kwa hiyo katika yale ambayo tukimwiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi alivyokuwa anaishi katika familia yake, nitaje mifano miwili au mitatu au mitano mpaka mwisho. Katika tabia njema aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya familia yake, jambo la kwanza, mtume alikuwa na tabia ya kuchukua ushauri kwa mke wake. Mtume alikuwa anapenda kuchukua ushauri kwa mke wake, kwa wake zake. Lakini sisi kuna maneno ambayo tunasemaga kwamba mke asijui mambo yako, na wanasema katika haya katika jamii ambayo tunaishi katika zama zetu, mwanamke ana vyake na wewe mwanaume una vyako. Wakati mwingine mnasambaratikana, hamjui mtakusanyika siku gani. Hakuna mtu ambaye yuko karibu yako kama mke wako, na mwanamke pia na wewe, hakuna mtu ambaye yuko karibu yako kama mke wako. Halafu kuna kitu ambacho kimesemwa, yule mke ambaye, yule mwanamume ambaye aliyekuoa na mwanamke ambaye aliyekuoa, hautopata mwingine ambaye anayekupenda kama yule. Ukienda pangine, yule mwingine anaweza kuwa anakudanganya. Wanasema Waarabu, naqil fuadaka haithu shita min alhawa innama alhubbu lilhabibi alawwali, peleka moyo wako unapotaka kokote kule, upende unavyotaka, lakini mapenzi ya sawa sawa ni ya yule ambaye mko naye ndani, ndio mapenzi ya kweli. Unaweza kuwa ndani ya nyumba pakawa kuna jangili anakudanganya, mkiachana tu, ukienda kule baadaye na yeye anakukwepa, mambo yanaharibika. Kwa hiyo tuwe ndani ya nyumba tunashauriana, ni jambo lizuri sana ambalo linaleta katika kuleta uwiano mzuri ndani ya ndoa. Nitoe mfano, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda katika Kwenda kufanya umratul qada, anakwenda kufanya umra. Alipofika sehemu panaitwa Al-Hudaybiyah, watu wa Maka wakatuma ujumbe, Muhammad, ishia hapo hapo, usiendelee, ukiendelea tunakupiga vita, tunakumaliza. Mtume akasimama, pakaanza mazungumzo ambayo inaitwa Sulhul Hudaybiyah, watu kila mtu anaifahamu. Ilikuwa manegotiation kati ya mtume na wasiokuwa Waislamu. Baada ya kuwa wamekubaliana, maswahaba wakawa vichwa vimepanda juu katika ile mikataba ambayo waliowekeana. Kuna mambo ambayo Waislamu waliona kwamba Waislamu tumedhulumiwa, au kama mtume mtume ameachilia sana. Mtume andika Muhammadu Rasulullah, akamwambia la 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 la, hapana kuandika Muhammad, andika Muhammad ibn Abdullah. Mtume akamwambia Ali, andika Muhammad ibn Abdullah. Wakamwambia kama tungejua kama wewe ni mtume tusingekupiga vita. Hapana, andika Muhammad ibn Abdullah, andika bismillahir rahmanir rahim. Akamwambia la. Mtume akasema sawa, acha. Katika yale ambayo waliandika wakasema yule ambaye atakaye silimu katika watu wa Maka akija Madina, mtume amrudishe, na yule ambaye atakaye silimu katika au atakaye badili dini katika watu wa Madina akienda Maka, wale wenyewe hawatamrudisha. Umar akamwambia Rasulullah, mbona kama vile lima narda daniya fi dinina, kwa nini tunakubali kudhalilika katika dini yetu? Alasna ala alhaq, hivi sisi ndio tuko kwenye haki? Mtume akasema ndiyo. Mtume alikuwa na mtazamo ambao pengine wale walikuwa hawakuona. Katika hali hiyo, baada ya kuwa wamewekeana hiyo mikataba, masahaba walikuwa wamekwenda kufanya umra, ni lazima watarejea nyumbani, watavua nguo zao, watarejea nyumbani. Na tunafahamu kila yule ambaye atakayefanya umra kama hakuweza kukamilisha ibada yake ni lazima achinje. Baada ya vichwa kuwa hivyo, Mtume akawaambia masahaba, tuchinje turudie. Masahaba wakashindwa kuingia au wakashindwa kuchinja. Mtume swalla sallama baada ya kuona masahaba katika hali kama ile, katika tabia za Mtume wanasema hata akiwa mtoto mdogo wakati akikasirika, hata kama ni mwanao, wakati wa hasira usimlazimishi, hata muache kwanza atulie, alafu ndo nani. Mtume alipoona hali kama ni hiyo, Mtume akawaacha kwanza pembeni, akenda katika haudaj, walikuwa wamemtengenezea kachumba kadogo yeye na wake zake. Mtume alipoingia, wake zake wanamfahamu. Mtume ameingia kidogo amebadilika, akamwambia Rasulullah, kuna nini? Mbona nakuona kama hauko sawa sawa? Mtume akaikaa chini na wake zake. Familia ya Waislamu wamekataa, tunafanya nini sasa? Kila mmoja akasema yake, kila mmoja akasema yake, mmoja akasema yake. Katika mmoja wa wake zake Ummu Salama radhiallahu anha akamwambia Rasulullah, ikiwa kama ni hivyo na kushauri, nenda pale nje uchukue maji unyoe nywele zako. Ukinyoa, masahaba wakikuona unafanya na wenyewe watafanya, watanyoa alafu watachinja, mambo tutarudia nyumbani kwa usalama. Mtume akasema hadha rai, hii ndio rai. Mtume akatoka akachukua, akamwita kinyozi, akamnyoa, akachukua mnyama wake akachinja, na wengine wote wakachinja. Kisha Mtume akaingia ndani, wa huwa yabtasim sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika tatizo hili ambalo lilikuwa tatizo la kidini, la kidunia, Mtume akachukua ushauri katika mke wake, na wake wakatoa ushauri ambao uliokuwa mzuri, na Mtume jambo hili likawa limepata ufumbuzi, watu wakarudia Madina wakiwa salama. Kwa hiyo kuwa na tabia ya kuomba ushauri katika familia ni tabia nzuri ambayo aliyokuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia nyingine ambayo kwetu sisi inaweza kuwa ngumu, atajahul, kufumbia macho baadhi ya matatizo. Ya ikhwa, wallahi ukitaka kushikilia kila kitu ndani ya ndoa, kwa mke na kwa mwanamume, ndoa itakufa kesho asubuhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hilo alikuwa hana mfano. Alikuwa kama alivyosema ndugu yangu, alikuwa na kifua kipana. Kisa amekitaja katika Sahih al-Bukhari. Siku moja Mtume alikuja nyumbani sallallahu alaihi wasallam akiwa na baadhi ya masahaba zake.
Mtume, masahaba wakakaa pembeni, mmoja katika wake wa Mtume, laalaha Safia katika wake wa Mtume, akaona hawa ni wageni, acha niwaandalie chochote kile ambacho watakachokunywa. Siku hiyo ilikuwa ni zamu ya Aisha. Safia akachukua sahani ya maji, kila kama vile vinywaji, anawapelekea wageni wanywe. Aisha alipoona kule, alitoka huko bado binti mdogo, alikwenda akachukua ile sahani akatupa kule. Fikiria kama ni mimi na wewe katika mawqif kama hii utafanya nini? Wageni wangu wako mbele, wageni wako hapa, mtu ananiletea chakula, mke anatoka anachukua anatupa kule. Kwa mimi au kwa nani, yani meno pengine meno tu ningemaliza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwageukia masahaba akawaambia, gharat ummukum, akamwambia mama yenu amepatwa na wivu. Akawaambia gharat ummukum, ili sababu masahaba ukisikia mama tafanya watulie, mama yenu amepatwa na wivu. Kisha akamgeukia Aisha akamwambia, ya Aisha, halla fa'alti kama fa'alat sahibatuka, kwa nini na wewe haukufanya kama jinsi amefanya mwenzako? Pasi ushari, na wewe ungechukua na wewe sahani la maji na chakula ukatuletea. Lakini kuvunja hii mambo ya mimi nikifanya hivyo, pakiwa mkubwa wangu mdogo wangu, kesho anatangaza she tayari amekula jondama, yani moja kwa moja, yani bila shaka ya umekula. Lakini Mtume akasema tulizeni ya tulizane, mambo yawe mepesi. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo lazima kuna baadhi ya mambo madogo madogo tuwe tunayasamee ili maisha yaendelee. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika yale ambayo aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alwafa. Alwafa kwa maana ya Kiswahili manake kuwa yani tutasema je Kiswahili walwafa? Wafa maana wafa la wafa inakuja bi maana tuseme mfano la fidelity, yani tuwe fidel katika maisha yetu ya ndani ya ndoa. Katika hayo tuwe wa kweli, hata katika sana sana Mtume alikusudia hata siri za ndani ya nyumba. Ya wanasema watu wa nani, matatizo ambayo yanapatikana ndani ya kuta nne yamalizikie ndani ya kuta nne. Ni makosa kwa mwanamke kutoa siri ya mume wake nje, na pia ni makosa mwanaume kutoa siri ya mke wake nje. Mtume akatoa mfano wa mtu kama huyu, ni anakayetoa siri ndani ya nyumba ni mfano wa sheitani alikutana shetani wa kike, kisha mbele za watu wakaundamana mbele za watu. Shetani hapana binadamu, shetani na shetani wakasema barabarani, kisha wakafanya wanaoyafanya mbele za watu. Ndiye Mtume akasema, inna min ashari nnasi yawman inda Allah rajulun yufdhi ila imraatihi wa imra'atun tufdhi ila zawjatihi thumma au kama qala sallam. Mtu mbaya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye ana siri yake baina yake na mke wake kisha akaizagaza, au mwanamke ana siri baina yake na mume wake kisha akaizagaza. Hao ni watu wabaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masuala kama haya wanasema dada zetu wanapenda sana wakiwa mazungumzo wenyewe kwa wenyewe, hakuna wanachosema isipokuwa ni mume wa fulani. Mume wako pengine wanaosema hata mume wako anakupaka posho ya ngapi, na wewe unamwambia, baadaye anakwenda anakutangaza kwa wengine, baadaye anakutangaza kwa wengine. Na wewe mwanaume, wakati mwingine mwanaume una yako ya ndani unayatoa unapeleka kwa mwanaume mwingine, yake unakuwa kama vile umejivua nguo mwenyewe. Tena sio kujivua nguo, umekuwa kama shetani ambaye umejivua nguo mbele za watu. Kwa hiyo Mtume sala salama alikuwa na siri zake ambazo alikuwa hakuna mtu ambaye anazijua. Kwa hiyo ni lazima tuwe na tabia ya kuficha siri katika familia. Halafu jambo lingine, lazima tuwe mifano mizuri kwa watoto wetu katika kila kitu. Tuwe mifano katika tabia njema, tuwe mifano katika ibada, tuwe mifano katika kila kitu. Wanasema hakuna mtu ambaye watoto wanamuona kwamba ni mfano au ana nguvu zaidi kama mzazi.
Hakuna watu watoto ambao wanamwiga zaidi sana kama mtoto. Japo katika siku hizi kidogo walimu wamechukua nafasi hiyo, kwa sababu walimu wanakaa kule na watoto masaa mengi kidogo wanamnani, lakini na sisi tuna matatizo kwamba hatui mifano mizuri katika familia zetu, inapelekea hata watoto kutukimbia, na pengine wakati mwingine waliyazu billah anachukuliwa na majumba haya kulea watoto na akienda huko anaharibika. Umekosa kuwa mfano mzuri katika nyumba yako. Hawa watoto ambao tunaowapenda, Mtume akatufundisha tuwapende na tuwaoneshe kama tunawapenda, sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alikuwa yuko juu ya mimbar, yuko anahutubu, pakaja wajukuu zake wawili Hasan na Hussein, wanapita mbele za watu, wanakwenda wanaanguka. Mtume akakata khutba, akateremka, akaenda akawachukua, kisha akasema maneno Mtume, al-abna'u mahzanatun majbanatun mabkhalatun majhalatun. Akasema watoto wanamfanyaga mtu anakuwa na huzuni. Yani mtu unaishi na stress juu ya watoto wangu. Sisi wote hapa hivi sasa mtu anakuambia mimi nimekuja hapa juu ya watoto wangu, juu watoto wangu wasome vizuri wanani, unaishi matatizo ya ajabu juu ya watoto wako. Na hili ni jambo la kawaida. Mtume akasema pia majbanatun, watoto huwa wanamfanya mtu anakuwa na uoga. Fikiria mtu huko anakatoka kametaka kuponyoka, kataka kuanguka, unaweza ukatoka kama una akili ukavamia, yani anakufanya unaishi na uoga uoga juu mtoto wako awe vizuri. Mtume akasema pia wa mabkhalatun, pia watoto wanafanya watu wawe mabakhili. Mtu mgumu unajibana, mtu unaweza kupata 3,000 yako kadani ukamuzia mtoto ukapata, yani mtoto anafanya unakuwa bakhili ili mtoto wako umridhishe. La mtu Mtume akasema majhalatun, watoto wakati mwingine wanamfanya mzazi anakuwa kidogo kidogo anafanya mambo ambayo yasiyokuwa na hii, lakini ili mtoto wake riziki. Mtoto na baba, mtu ni kiongozi na kana mtoto anampigia makofi, anamwimbia mtoto wangu lala, mtoto wangu lala, yani mambo ambayo kiakili unaona kama, lakini yanakufanya wakati fulani unakuwa kama, lakini ukiyafanya yale ni katika ubaba, sio ujinga. Uonekane babani huko unapiga piga makofi na huu jamani nini, lakini mbele ya mtoto jambo lizuri. Siku moja Mtume sallallahu alayhi pia ameingia, yuko na Arabu bedui, watu wake wakaja, Mtume akawakimbilia, Mtume akawabusu sallallahu alaihi wasallam, akawabusu watoto wajukuu zake, akakaa nao, zungumza nao, akawatanilisha watoto. Ule Arabi akamwambia, ya Rasulullah, atafaluna hadha biabnaikum, mnafanyaga hivi kwa watoto zenu? Mtume akamwambia ndio. Akamwambia wallahi mimi nina watoto 10, sijawahi kufanya hivyo hata siku moja. Mtume akamwambia, man la yarham la yurham, mtu ambaye hatakuwa na huruma Mwenyezi Mungu hatomhurumia. Mtume alisema kuhusu mtoto, yule ambaye hatakuwa na huruma na watoto wake Mwenyezi Mungu hatomhurumia. Kwa hiyo pia hata watoto kama hawa wanapokuwa nyumbani na malezi kama hayo, malezi mazuri, bila shaka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaweza kuwa ni watoto wema, jamii inaweza kuwa nzuri, watoto wanaweza kuishi vizuri, watoto watamsikia mzazi, watoto utapowaambia kitu watakifuata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitengeneze familia zetu, atujalie tuwe na tabia njema katika familia zetu, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu tunamwomba tusamee. Jambo la pili, tugusie majirani. Majirani, hakuna mtu ambaye asiyokuwa na jirani. Pia Uislamu umetukazia sana tuweze kuwa na wajirani wema na tuwafanyie wema. Na hapa jirani ni jirani wa aina yoyote ile, awe Muislamu asiwe Muislamu, ni lazima kumtendea wema, sababu jirani ambaye mnapeana nyumba au mna jaribia katika nyumba ni mtu wa karibu na wewe, unalazimika kumfanyia wema. Na katika hili pia Waislamu tuna matatizo mengi katika hili hali, mpaka inafikia hata sisi Waislamu wakati mwingine ukitaka kununua nyumba unauliza bana, katika hii quartier hapa kuna Muislamu anaishi hapa, kuna Muislamu na siwezi hapa, unakwenda pangine, tunafanya kuna Muislamu anaishi hapa, huyu hawa ni atakufuatilia mpaka nani. Na hili ni katika adabu za majirani, adamu tajassus, kumpeleleza jirani yako ni katika mambo ya haramu ambayo Mungu ameyakataza.
Unamtakia nini? Sheria imekwambia mfanyie wema, mfanyie wema, mpe zawadi. Bali Mtume akasema katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, hatakuwa muaminifu wa kweli yule ambaye atalala amekula na jirani yake akalala na njaa. Hautokuwa na imani. Wewe unakula, jirani yako ana njaa. Mtume anasema la, wala huwezi kuwa naamini sawa sawa. Kwa hiyo pia wajirani tupeane zawadi, wawe Waislamu wasio kwa Waislamu tu wanani. Inawezekana wewe kwa tabia zako njema hizo ikawa ni sababu ya kuingia mwisho katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine tuwaambie haya ambayo ninayoyafanya ni dini yangu imeniambia nifanye hivyo. Wakati mwingine Waislamu tuko waoga kuambia watu kama sisi ni Waislamu, dini yangu imeniambia nifanye hivyo. Hili ni jambo ambalo linapendeza katika maisha. Katika yale ambayo tumehusiwa kuhusu majirani, Uislamu unatuonesha ukiwa na tabia njema kwa jirani inaweza kuwa ni sababu ya kuingia peponi, na ukiwa na tabia mbaya kwa jirani inaweza kuwa ni sababu ya kuingia motoni. Yani, kuishi vibaya na jirani inaweza kuwa ni sababu ya kuingia motoni. Suala la kusaidizana baina ya Waislamu, wasiokuwa Waislamu wamelichukua sana. Anajua haki ya jirani, anajua nani. Katika Uislamu Mtume akasema hata kama jirani yako pengine wakati fulani anaweza kuwa pengine ameingiza nani mti katika nyumba yako, kama hakuna madhara muache, kwa sababu ili uendelee. Yani usimuuzi jirani, hapana, isipokuwa pale ambapo atakapokuwa amevuka mipaka. Alikuja mama mmoja kumshtaki jirani yake ambaye alikuwa na tabia mbaya, akamwambia ya Rasulullah, inna fulana fulani bin fulani binti fulani ni mwanamke ambaye wallahi alhamdulillah anaswali sana, anafunga sana, lakini tatizo lake tudhi jarataha, anamuuzi sana jirani yake. Mtume akasema hiya min ahli nar. Mtume akasema huyu ni mtu wa motoni. Katika riwaya nyingine Mtume akasema la khaira fiha, huyu mwanamke hana khairi kabisa. Huyu ambaye anayesali anafunga na nani, lakini anamuuzi jirani. Mtume akasema huyu mwanamke hana khairi. Kwa hiyo tabia njema kwa jirani ni jambo ambalo linahitaji. Fikiria kwa tabia yako njema imefikia mtu akaingia katika Uislamu. Kwa tabia yako njema imefikia mtu akaingia Uislamu, ni mangapi ambayo utakayoyapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tufate mafunzo ya dini. Hadithi iko wazi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea Yahudi. Mtoto wake alikuwa anaumwa. Mtoto anaumwa, Mtume akaenda kumtembelea Yahudi. Mtoto tabani, alipoingia hata mzee akashtuka. Nini tena hapa? Sababu nimekuja kumuona mwanao. Mtume alipomuona mtoto tabani, Mtume akaanza kumtolea dawa. Mzee akamwambia ati Abul Qasim, wewe kijana wangu mtii anayekuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtii, anakuambia ni kweli. Mtume baada ya kijana yule kusilimu, Mtume akasema alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namshukuru yule ambaye aliyemuokoa kijana huyu na moto. Kwa sababu nini? Tabia njema. Na Mtume pale alipokwenda, Mtume hakusema maneno mengi, ilikuwa tu ni tabia zake kumtembelea. Mtume akaenda kumtembelea na ikawa vizuri. Kwa hiyo na sisi tuna majirani, tujitahidi kuwa mabalozi wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majirani wetu, kuwaonesha yale yaliyokuwa mazuri. Tuchukue jambo lingine la karibu la mwisho, makazini. Tunafanya kazi. Kazi ya ikhwa, tunapokwenda kazini kuna watu ambao unafanya nao kazi, kuna masharti ya kazi, kuna haya yote Uislamu umetuambia tuweze kuwa na tabia njema. Kwanza, mtizamo wa kazi katika Uislamu, al-amalu fil islami ibada, kazi katika Uislamu ni ibada. Kufanya kazi, mtu akiwa na nia nzuri, kufanya kazi katika Uislamu ni ibada. Mtu unatoka nyumbani na kwenda kufanya kazi ili nipate riziki ya halali, kuwalisha watu wa familia yangu. Ukitoka na hiyo nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa thawabu. Katika hadithi Mtume akasema hata kile ambacho mtu anakitafuta kumlishiza mke wake anapata sadaqa.
ايش ma yudkhilu fi imraatihi, anapata sadaka au anapata thawabu. Kwa hiyo madamu kama kazi ni ibada, Uislamu ukawa umekuwekea baadhi ya masharti au na tabia ambazo ni lazima uwe nazo. Jambo la kwanza katika nani, unapokwenda kufanya kazi una saini mikataba. Ule mkataba ambao uliosaini, kama hakuna yale ambayo wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yajibu alayka liltizama bi, ni lazima utekeleze. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, aya ya kwanza katika suratul Maida, enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tekelezeni au kamilisheni au tekelezeni mikataba ambayo mliowekeana, mkataba ambao ulioweka. Kama haukuheshimu unapata dhambi. Kwa hiyo ni lazima kuheshimu mikataba. Jambo la pili, aljiddu fil amal, kufanya kazi kwa juhudi bila ujanja ujanja ujanja, alghish, kuwa unafanya kazini ujanja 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 ujanja, unapata dhambi. Mtume anasema man ghashana falaysa minna, yule ambaye atakayetufanyia ghish. Unakwenda kazini ni kutumika masaa 6, unatumika masaa 3, wengine unakimbia, unapata dhambi. Wallahi unapata dhambi. Jambo lingine, al-itqanu fil amal, kutekeleza kazi vizuri kama inavyohitajika. Fanya kazi kwa ufundi, kwa ujuzi. Mtume anasema inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapofanya kazi aifanye kazi kwa ufundi, yaani mtu afanye kazi vizuri. Katika yale ambayo tumeambiwa katika masuala ya kazi, al-amana, kuwa waaminifu. Kwanza kuwa mwaminifu kwa wewe mwenyewe, kuwa mwaminifu pengine kazini kuna vifaa vya kazi, lazima uwe mwaminifu. Kazini kuna lazima uwe mwaminifu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mungu amekuamrisheni mtekeleze ahadi. Kwa hiyo tunapokwenda makazini lazima tuwe waaminifu, tusiwi watu wa vigavu vigavu. Unagavua. Mtu anakupa lita 30 una kasenki. Wizi. Ulao ni wizi. Hata ukitaka kama ni kigavu ni wizi, maana ni wizi kwa lugha ya wazi. Ni katika makosa ambayo tunayo. Kwa hiyo ni lazima, na haya si mafunzo yangu, wala ni mafunzo ya dini. Lazima tuwe nani. Jambo lingine, na hii fatwa wallahi nilikuwa nasoma juzi katika asidq, ukweli katika kazi. Ukweli. Waislamu, ukweli ni katika, wanasema ukweli ndio msingi wa uchamungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, aya katika sura At-Tauba, ndio msingi wa uchamungu. Na pia uongo ndio msingi wa unafiki. Aya dalili zote za unafiki ukitizama ni uongo. Idha hadatha kadhaba, akisema anasema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, akitoa ahadi atimize ahadi, maana ni uongo. Wa idha tumina khana, na akipewa amana anafanya khiana, maana ni uongo. Maana ukiwa muongo uko na chembe, yani uko na sehemu kubwa ya unafiki, yani sifa ambayo haifai kwa Muislamu kuweza kuinani fika nayo. Katika nimesoma jana Sheikh Ibn Uthaymeen alimuuliza swala, vipi swala iwapo mtu ataomba ruhusa kazini kwamba ni mgonjwa na yeye sio mgonjwa? Sheikh ajibu, mtu huyo anapata madhambi mara tatu. Jambo la kwanza amesema uongo. Jambo la pili, anakuwa amekula mshahara wa siku ile, amekula haramu. Na jambo la tatu wallahi sikumbuki. Almuhimu Sheikh anasema kwamba anapata madhambi mara tatu. Kasema uongo, kala haramu na akafanya kama nini, wallahi dasitu. Kwa hiyo haya ni mafunzo ya dini yetu ya ikhwa, wala sio kwamba. Kwa hiyo lazima tuwe waaminifu katika kazi zetu, tuwe na yale ambayo tumefundishwa dini yetu. Pamebaki dakika 5, nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu tabia njema katika mitandao, na hili ni jambo ambalo sisi zote zama hizi hakuna mtu ambaye mkononi hana simu, anafungua page hizi na hizi. Jambo kubwa ambalo nitalisema ya akhi, unapokuwa katika mtandao, jambo la kwanza an tastashira muraqabata Allah azza wa jalla, elewa kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu anakuona.
Inna Allaha kana alaykum raqib, kama Mwenyezi Mungu ni mwenye kukuoneni. Kwa hiyo kile ambacho unaandika, kile ambacho unakisoma, kile ambacho unakinani, ikiwa kwamba ni kibaya kiache. Ukiendelea inawezekana ikawa sababu ya wewe kunani. Mungu anasema inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika anhu mas'ula. Macho, masikio na moyo vyote vitaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai katika sura Al-Isra aya kama ya 100 na ngapi sikumbuki. Kwa hiyo utaulizwa katika jambo ambalo pia wamelitaja wanazuoni kwamba atathabutu fi naqli al-akhbar. Na tumalizie hili, kuhakikisha zile habari ambazo unazisambaza. Ya ikhwa, inawezekana neno moja ambalo umelisambaza likawa sababu ya kumuua ndugu yako, ikawa sababu ya kuvunja ndoa ya mtu, inaweza kuwa sababu ya hata kuvunja amani ya nchi nzima. Saa hizi kila mtu tunaona uchaguzi ambao ulikuwa Tanzania juzi. Tanzania ilikimbia kitu gani? Kukata kitu cha kwanza ili yani hata sisi watu wa kutubu wote tunajua 2015 cha kwanza serikali ifanya kata connection, hakuna nani, sababu ikiacha wazi watu wanaweza wakaletewa habari zingine za uongo, zingine watu wamekufa. Usisambazi habari ambayo hauna weka nayo, usipime kufanya hivyo. Kile ambacho umekisambaza ikiwa ni sababu ya kuleta madhara katika familia, katika nchi, katika nani, hili jambo bila shaka utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitandao ni sehemu ya maisha, hatukatazi kuitumia, lakini jitahidi kufuata tabia ambazo umefundishwa na dini yako ili uweze kupata thawabu na kuzitumia katika yale ambayo yana manufaa. Kwa ufupi ya ikhwa, tabia njema ni katika Uislamu na ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah atupe tabia njema, tunamuomba Allah pale tulipokosea tusamehe. Allah, wewe ndio Mola wetu, tunakuomba kwa dua ya Mtume aliyosema Sheikh Abdul Hamid, Allahumma kama hassanta khuluqana fa hassin akhlaqana.